Kwema, umeiona hiyo barua ambayo imetoka gerezani leo leo eh?
Niko niko ni
Ni ndefu kidogo.
eh, nimeiona na nilikuwa najaribu kuipitia. Kitu nilikuwa najiuliza ni kwamba Dr. William ni nani? Dr. Medical doctor wa Tundu Lissu au Dr. yupi? Labda hiyo hilo tu ndo nilikuwa nikitaka kulijua.
Mimi nilidhani anamwandikia Dr. William Ruto, lakini nikasema no, imasi haiwezi kuwa ni yeye, kwa sababu tumepewa William tu, hatujui William yupi. Labda Dr. Slaa clarify alikuwa anarifaa kwa William nani.
Yeah, dada Eva Shayo alisema atakuja kuelezea hapo na empigia simu muda mchache, amesema anakuja, yuko njiani, alikuwa na chaji nani yake simu. Yoyote anayemjua dokta, maybe ni huyu dokta wake probably maybe.
Ah, Kaka Ruge,
Naam, karibu mtu,
Dr. Ruge, Dr.
karibu kaka.
Ruge unanisikia?
Unasikika vizuri kaka?
Ya, iba ya hii barua hii, nilikuwa nasema hii barua mimi nimeisoma asubuhi sana kutoka kwa William, Dr.
Rudia tena, mtu mkubwa, mbona una panic?
William yuko USA. Huwa mara nyingi anapenda sana kuposti mambo ya Tanzania, zile siri za ndani ndani za Tanzania unakuta yeye anazo. Sasa alianza kuposti hiyo barua asubuhi leo, lakini pia baada ya hapo kuna barua nilipokea kutoka kwa mdau mmoja mwenzetu hapa ambayo nayo pia ilikuwa inataka kuendana na hiyo kama vile zinafanania fanania. Kwa hiyo inaweza ikawa ina ukweli ndani yake kulingana na namna nilivyoisoma na namna nilivyoiona. Tundu Lissu anaomba kwamba anataka Watanzania wamsaidie kufanya maamuzi kwa sababu sasa amechoka kuendelea kukaa kwenye zile kuta za magereza. Japo naona kuna mtu mmoja ameandika kwenye room chat anasema barua ni ya muda kidogo, maana anaongelea muda ambao anazuiliwa kupata ibada kule gerezani. Lakini tunayozungumzia ni nyingine kaka huyu kwenye room chat uliyoandika.
Hii ni nyingine bwana, kaka Eric amechanganya mafaili bwana.
Achana na wewe mtu mkubwa,
Hii ni mpya.
E, ni,
achana na hao vibaka wa room chat, mapandikizi, achana na washenzi hao. Focus, endelea kutuambia hicho. Kwanza
ya, ya,
Nafikiri
wao ni nani
ya,
samani, nafikiri mtu
watuelimishe?
kwa kwa hiyo ni so,
mkubwa, mtu mkubwa, samani kidogo, nafikiri kulikuwa na utaratibu wa Ruge anataka kuweka, alikuwa anaweka utaratibu wa kusoma hiyo barua.
na naam naam naam.
Sasa ukitoa maelezo utakuwa umeharibu utamu wa ile barua. Aidha uisome kusudi watu wasikilize kilichokuwa ndani ya barua. Nafikiri ndio ilikuwa nia ya Ruge, au utakuwa nimekosea Rugemalira?
Ya, ni kweli, ni kweli, na mtu mkubwa anataka aisome kaka Andrew.
Yes, yes, kama inasomwa itakuwa vizuri. Yes, hapo sawa sawa.
Aya, nilikuwa nataka nisome hapa ambayo inaanza hivi: Barua yangu ya mateso by Lissu. Hata mke wangu ananishangaa kusema narudi Tanzania, pia watoto wangu hivyo hivyo nao kutokana na hofu jinsi walivyonishuhudia nusu marehemu, hawakuwa na hamu kubaki Tanzania. Waliathiriwa pakubwa na tukio hilo. Hata nilipowaambia narudi Tanzania sikuwalaumu, maana walijua narudi kuja kujitoa na
Ah, dada, mti mkubwa, mti mkubwa,
Mti mkubwa,
kafara upya
mti mkubwa
mti mkubwa, subiri,
ili moyoni
umeirukia.
mbona kama sio mwanzo, sio mwanzo.
mwangu.
Mti mkubwa sio mwanzo hapo, umeirukia.
Naomba mtu mkubwa wa pause nisome jamani, tafadhali please. Aya, naanza kuisoma kama hivi. Barua inaanza. Barua ya Lissu kwenda kwa Dr. William leo. Nasikika?
Yeah, loud and clear kaka.
Okay, Dr. William, habari. Sitaweza kuandika mengi kwenye barua hii sababu sina karatasi za kutosha, ila kama ujumbe utafika, naomba uwatumie Watanzania wote, mimi nikiwa bado kwenye nondo za gereza. Barua yangu ya mateso by Lissu, siku ambayo nilisema nitasimama na taifa langu la Tanzania, ndio siku ambayo nilishambuliwa na marisasi mwili mzima. E, nilikata katu kuwa mnafiki wa taifa langu. Nitasema ukweli na kusimamia ukweli. Barua yangu ya mateso by Lissu. Hata mke wangu alinishangaa kusema narudi Tanzania bila watoto wangu. Hivyo hivyo wao, kutokana na hofu jinsi walivyonishuhudia nusu marehemu, Hawakuwa na hamu kubaki Tanzania. Waliathiriwa pakuwa waliathiriwa pakuwa na tukio hilo. Hata nilipowaambia narudi Tanzania sikuwalaumu, maana walijua narudi kuja kujitoa kafara upya, ila ila moyoni mwangu ila moyoni mwangu, narudia kidogo hapa, anasema najitoa kafara upya, ila moyoni mwangu nilisema ukweli, baada ya kusema humweka akasema umweka mtu huru. Eh, bado nalipenda na nitaendelea kulipigania taifa langu la Tanzania. Barua yangu ya mateso kwa Lissu, siku natamka kwa habari ya no reform no election haikuwa kosa. Siku nasema hadi kieleweke haikuwa kosa. Ni hadi pale niliposema wanaiba na kuchimba makaa ya mawe ambayo kwa miaka yote hakuna Mtanzania kafaidika nayo kwa miaka 100. Watu wa eneo hilo wamekuwa masikini, ila wamekalia makaa ya mawe ambayo kila dakika magari kwa malori yanasafirisha nje ya mipaka wa Tanzania. Kumbe nilikuwa navuruga ugali wa mapapa wa taifa hili. Hao mapapa wa taifa hili, hao wahuni wa taifa hili, sasa nimefunguliwa mashitaka ya kutaka kupindua nchi. Mikononi mwangu sina bunduki wala sina mafunzo ya jeshi. Cha kushangaza zaidi, mtu mmoja tena ambaye sina hata jeshi wala sina kikundi cha ulinzi hata mgambo, nimepewa kesi ya uhaini. Barua yangu ya mateso by Lissu. Watanzania, nimepitia mazito nikiwa huku, nimewekewa mahali ambapo kuna maji taka, hata kuchangany, kuchanganywa na wafungwa wa kunyongwa. Kiafya na akili inaumiza namna gani? Hata kuhudhuria hata kuhudhuria, baada ya kusema kuhudhuria, yani hata kuhudhuria ibada, that's what it meant. Hata kuhudhuria ibada au kunyoosha hata mwili kwa ajili ya kesho yangu, vyote nimebanwa na yote haya napitia sababu ya kuwasemea Watanzania katika ile kweli ambayo siku zote humweka mtu huru. Nina sitaandika mengi. Watanzania wawe mahakimu kama wameruhusu niendelee kuteseka hivi hivi na kuumizwa hivi hivi, kisa wao. Acha kikombe hiki ni kinywe, ila kama sio Watanzania wanaonishitaki na kesi hii public prosecutions, basi dua zenu, maombi yenu, ujasiri wenu na hekima zenu zitaniepusha na kikombe hiki cha mimi kunyongwa, kisa kusimamia ile kweli. Msikubali kuyumbishwa kwa dhana yoyote ile. No reform, no elections. Dr. William, asante kwa kunifikishia ujumbe wangu kwa Watanzania. Wacha wao ndio wa, waamue mwisho. Hiyo ni Swahili versions. Imetosha Ruge? Ruge, imetosha? Anyway, nadhani nimesoma kwa uhakiki zaidi na mmenisikia wadau.
Umesikika kaka.
Thank you very much. Basi Ruge, endelea.
Kaka hizi unaweza ukairudia hiyo barua kwa utulivu zaidi kwa faida ya wengi.
Right, bila shaka nitasoma tena, nitasoma tena kwa kituo na pale ambapo kuna, kuna, kuna some errors nita rectify myself kwa sababu kuna maeneo mengine alimaanisha kitu fulani lakini akawa ameandika kingine.
Yeah, asante.
Tukumbuke bwana huyu yupo kwenye four corners of the prisons ambayo kiafya, kiakili, psychological etc etc sio mahala pazuri. Right, I'll do so my dear. Barua inaanza namna hii.
Barua ya Lissu kwenda kwa Dr. William leo. Dr. William, habari. Sitaweza kuandika mengi kwenye barua hii sababu sina karatasi za kutosha, ila kama ujumbe utafika, naomba watumie Watanzania wote, mimi nikiwa bado kwenye nondo za gereza. Barua yangu ya mateso by Lissu, siku ambayo nilisema nitasimamia na taifa langu nitasimama na taifa langu la Tanzania, ndio siku ambayo nilishambuliwa na marisasi mwili mzima. Nilikata katu kuwa mnafiki wa taifa langu. Nitasema kweli, nitasema ukweli na kusimamia ukweli. Barua yangu ya mateso by Lissu. Hata mke wangu alinishangaa kusema narudi Tanzania, pia watoto wangu hivyo hivyo. Wao kutokana na hofu jinsi walivyonishuhudia nusu marehemu, hawakuwa na hamu kabisa ya kubaki Tanzania. Waliathiriwa pakuwa na tukio hilo. Hata nilipowaambia narudi Tanzania sikuwalaumu, maana walijua narudi kuja kujitoa kafara upya. Ila moyoni mwangu nilisema ukweli humweka mtu huru. Bado nalipenda na nitaendelea kulipigania taifa langu la Tanzania. Barua ya mateso by Lissu. Siku natamka kwa habari ya no reforms no elections haikuwa kosa. Siku nasema hadi kieleweke haikuwa kosa, na hadi pale niliposema wanaiba na kuchimba makaa ya mawe ambayo kwa miaka yote hakuna Mtanzania kafaidika nayo. Kwa miaka 100 watu wa eneo hilo wamekuwa maskini, ila wamekalia makaa ya mawe ambayo kila dakika magari kwa malori yanasafirisha nje ya mipaka, ila nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbe nilikuwa na vuruga ugali wa mapapa wa taifa hili. Hao mapapa wa taifa hili, hao wahuni wa taifa hili. Sasa nimefunguliwa mashtaka ya kutaka kupindua nchi. Mikononi mwangu sina bunduki wala sina mafunzo ya kijeshi. Cha kushangaza zaidi, mtu mmoja tena, sina hata jeshi wala sina kikundi cha ulinzi, hata mgambo. Nimepewa kesi ya uhaini. Barua yangu ya mateso by Lissu. Wa Tanzania, nimepitia mazito nikiwa huku, nimewekwa mahali ambapo eh, kuna kuna maji taka, hata kuchanganywa na wafungwa wa kunyongwa. Kiafya ya akili inaumiza namna gani? Anaweka swali pale. Hata kuhudhuria ibada au kunyosha hata mwili kwa ajili ya kesho yangu, vyote nimebanwa. Na yote haya napitia sababu ya kuwasemea Watanzania katika ile kweli ambayo siku zote humweka mtu huru. Sitaandika mengi. Watanzania wawe mahakimu kama wameruhusu niendelee kuteseka. Nadhani mmenisikia vizuri hapa. Anasema Watanzania, nairudia makusudi, Watanzania wawe mahakimu kama wameruhusu niendelee kuteseka hivi hivi na kuumizwa hivi hivi, kisa wao, acha kikombe hiki ni kinywe, ila kama sio Watanzania wanaonishitaki na kesi hii public prosecutions, basi dua zangu au dua zenu, maombi yenu, ujasiri wenu na hekima zenu zitaniepusha na kikombe hiki cha mimi kunyongwa, kisa kusimamia ile kweli. Msikubali kuyumbishwa kwa dhana yoyote ile. No reforms, no elections. Dr. William, asante kwa kunifikishia ujumbe wangu kwa Watanzania. Wacha wao ndio wao waamue. Mwisho. Thank you Dr. William. Nani ya Kiingereza mnahitaji? Dr. Slaa, nadhani mmenisikia vizuri wadau, nikiisoma hii barua kwa taratibu kabisa.
Ndiyo baba, nimeisikia vizuri sana.
Thank you very much. Huu ni ujumbe kwa Tundu Antipasi Mughwai Lissu akiwa gerezani. Amemwandikia Dr. William, lakini in a way amewaandikia Watanzania. Nadhani maneno mmeyasikia kwenye paragraph kadha wa kadha ambazo nimezisoma. Kwa hiyo tumepewa jukumu fulani hapa Watanzania. Ametamka maneno pale, naomba nisiongee jamani, ngoja nifungue hii Pandora box watu mwanze kujadili hili. Karibuni wadau. Nianze na wewe Dr. Slaa. Kuna maneno yametamkwa pale mazito kwelikweli na reference kama ya Yesu vile, kikombe hiki kiniepuke, kama Watanzania mko radhi na kadhalika. Tuanzie hapo Dr. Slaa, karibu.
Asante. Ah, sijui kama mahali popote kwenye hiyo barua umeona tarehe ah, na kama haionekani nadhani ni ile hali ya magerezani ambapo unaandika barua unatafuta namna ya kuipenyeza ifike kule unakotaka, kwa sababu magerezani mfumo wa kuandika barua hauruhusiwi, na kitaratibu barua lazima ipite kwa wale wakubwa wa gereza, na ukipitisha mikononi mwao wanakupangia uandike nini. Kwa hiyo nadhani kwa kusikiliza tu tone ya hiyo barua, mimi nadhani ni kipindi kile ambapo alilalamika alipowafukuza mawakili wake, akaamua yeye mwenyewe kuchukua hatamu, akaanza yeye mwenyewe kujitetea na hatimaye wote tunakumbuka kwamba aliweza kupata ruksa kwenda kupata nafasi ya kutembelewa na padri wake, nafasi ya kwenda kwenye ibada. Nadhani baadaye pia aliondolewa kwenye ile eneo lililokuwa na maji machafu. Aliweza kupelekwa kwenye eneo la kufanya mazoezi papana zaidi na salama zaidi kwa miguu yake, kwa maana ya uwanja. Kwa hiyo nadhani ni barua kama ya labda kama mwezi moja na kitu au miezi 2 iliyopita, kwa tone ambayo mimi naisikia. Hilo la kwanza, lakini la pili ni barua ya mtu ambaye ame ameteseka, anajua anateseka bila sababu, ametupa perspective ya kwa nini pale Mbinga siku alipokamatwa, sio kwa sababu ya uhaini wowote, lakini alitaka kutujulisha taifa kwamba amegusa maslahi ya wakubwa, na kwa sababu amegusa maslahi ya wakubwa ndio maana wamemkamata, japo leo wanataka kusingizia kwamba walimkamata kwa sababu ya uhaini, lakini sababu halisi ya kukamatwa ni kwa sababu amegusa maslahi ya wakubwa ambao kama kawaida huwa hawapendi maslahi yao yaguswe. Maslahi yao ni yapi? Rasilimali za taifa wanazozila. Maslahi ya taifa ni makaa ya mawe ambayo Lissu ameeleza mara nyingi kwamba tulipotoka Nachingwea tunaelekea Ruvuma, njiani tulihesabu yale malori yaliyobeba mkaa wa makaa ya mawe, malori kwa malori, na Lissu alieleza kwamba tulihesabu, yeye alisema alihesabu mpaka 200 na yalipofika 200 akakata tamaa kuendelea kuhesabu, maanake yalikuwa mengi sana. Sasa kama alihesabu 200 na kwa kuwa wote wakati huo msafara tulikuwa pamoja, msafara wa Heche na msafara wa kwake, Wote tulifanya kazi hiyo kwa kweli, kwa sababu tulishtushwa sana na aina ya utajiri ulioko, lakini haukulingana na barabara ambazo zinapitisha hayo malori, haikulingana na hali ya nchi ambayo pembeni mwa barabara, japo tulipita usiku, lakini tuliona pale ambapo kila tuliposimama tumeona hali ya umaskini wa wananchi wa maeneo kutokana na hali ya nyumba, miundombinu, watu wanavyoenda kuchota maji kwenye mabonde tulikuwa tunayaona. Sasa wakati huo huo unaona malori mengi. Kwa hiyo nadhani ni hayo yalikuwa yamemuumiza sana Lissu mpaka na yeye mwenyewe hajawekewa ni makosa gani ambayo anapaswa kupata adhabu hiyo. Kwa mtu yeyote mwenye akili ya kawaida ile hali ya kisaikolojia katika nchi za Ulaya ukifanyiwa huna hatia kwa kweli hatie matibabu Ulaya lazima makubwa waliokupatia wakati una hatia, lakini kwa nchi zetu yao kufanya wanachotaka, ulale manake hata aina ya chumba chenyewe ni ya mtu ambaye hatakuwa na maisha tena. Ni chumba giza, haina vifaa, huwezi kuandika. Lissu alishalalamika kwamba anataka kuandika, yeye ni mtu wa kuandika andika, lakini hata facility za kuandika hakupewa. Kwa hiyo hawezi kuandika vizuri. Taratibu za kawaida za kuandika hata barua kwa ndugu zake. Mmeona hata anapoandika amepeleka kwa mtu huyo anaitwa William. Hatumjui huyu William ni nani. Bila shaka ni mtu ambaye kwenye mtandao labda huko nyuma walishawasiliana, labda ni mtu ambaye wakati anapeleka watoto wake shuleni, chuoni, basi alikuwa amekutana naye, lakini ni mtu ambaye anamwamini, ambaye anajua kwamba anaweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Sasa kazi iko kwetu Watanzania, kazi iko kwetu. Yesu alipokufa kwenye msalaba aliwaachia mitume wake na sisi, kwa sababu ukombozi wa kila mtu unatutegemea kila mmoja wetu, na maslahi ya taifa ambayo yanahitaji kukombolewa yanahitaji pia jitihada na juhudi za kila mmoja wetu. Sio kazi ya Lissu. Hatupaswi kumwachia Lissu peke yake. Yeye tayari ameanza kuteseka kama Yesu alivyoteseka kwa ajili yetu, ametimiza wajibu wake, lakini kazi ya mtu kwenda kufungua njia yake ya kwenda mbinguni ni ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu lazima ajitahidi. Kwa hiyo Lissu ametumia nafasi kwa sababu hakuwa na namna ya kutuletea ujumbe huo kama Yesu alivyokuwa anaandika anahubiria mitume wake, lakini tunaletewa sisi katika umbo la Biblia. Kwa Waislamu Muhammad amefanya kazi hiyo hiyo na wamepelekewa kwa njia ya Korani. Sasa Lissu, hiyo ndio njia iliyokuwa rahisi kwa upande wake eh, lakini sasa kilichobaki ni sisi kama Wakristo na Waislamu tunatekeleza majukumu yetu namna gani baada ya kuletewa ujumbe. Mimi naona ni ujumbe mzito sana, lakini ni kila mmoja wetu, kwa sababu leo iko kwa Lissu, hakuna anayejua saa ijayo itakuwa kwa nani kati yetu. Leo iko kwa Lissu, kesho ni nani atatengenezewa mazingira haya? Wenzetu hawa hawana uchungu, hawana aibu. Ukipiga kelele sana, na mimi nilishaonja kukaa ndani kwa sababu ya kupiga kelele kutetea mali na rasilimali za Tanzania, kukataa sheria kandamizi, jambo ambalo kikatiba ni haki yetu, lakini mmeona kabisa mimi nimepelekwa mpaka Mbeya. Sasa hivyo hivyo sasa, je, Lissu Watokee Lissu mpaka wangapi? Watokee kina Lissu wangapi, ili haki za nchi za taifa hili ziweze kupatikana, ili haki ambayo tunasema ni msingi wa amani itakapopatikana, hiyo haki ambayo Lissu anaipigania sio tu anaisikia hii, Lissu ameiishi. Sasa sijui ni mwezi wa ngapi kwa wale wataalamu wa kupiga tangu alipokamatwa mpaka leo ni mwezi wa ngapi? Hivi ni kweli ilikuwa lazima huyo bwana kwa aina ya kosa ambalo wote tunalishika, ilikuwa lazima akae ndani kwa miezi yote hii? Hivi mbona sheria zetu zinasema ili mtu akamatwe upelelezi uwe umekamilika? Hivi baadaye itakapoonekana kwamba Lissu hana hatia, ameshawekwa ndani, ameshateseka anavyoteseka sasa, taifa hili litamlipa nini? Au taifa ambalo linapaswa kuwatendea watu wake haki halina sababu ya kuzingatia kwamba kabla haijamtesa raia wake inamweka tu ndani inavyotaka, kwa sababu ni mapenzi ya wakubwa. Haya ni mambo ambayo tunajifunza, na kutokana na barua hiyo ndiyo mambo ambayo sasa vichwani vyetu tuanze kuyapata. Kwa mimi nadhani Lissu ametufungulia kitu kikubwa. Sasa ni namna gani kila mmoja wetu kwanza itamgusa, kila mmoja wetu achukue hatua ili wote katika ujumla wetu kwa pamoja tusimame pamoja katika kukataa ukandamizaji wa Lissu kwanza, lakini wa Mtanzania yeyote yule, kwa sababu ni jukumu letu kukataa. Leo iko kwa Lissu, kesho iko kwako, kesho iko kwangu, kesho kutwa iko kwa Eclair, siku nyingine iko kwa Andrew. Kwa hiyo ni lazima Watanzania tutambue kwamba haya anayopitia Lissu sio hayaishi na Lissu, hayataishia kwa Lissu. Ni mambo ambayo Watanzania wanaopita ya haya, kwa bahati mbaya wale ambao hawana majina hatuwasikii mara nyingi, lakini hebu pita mahakamani, nenda kwenye korido za mahakama, wasikilize Watanzania waliokamatwa, wamekamatwa kwa makosa gani, wanaishi maisha gani kule gerezani. Hawana fursa ya sisi Watanzania wengine kuona ndugu zetu wanateseka mateso ya aina gani. Bahati tu Lissu kwa sababu ya nafasi yake katika jamii. Hata mimi nyie mlinipigia kelele, msinge kwa nyie mimi ningeteseka sana labda, na bahati nzuri mimi mliniwahi tangu dakika ninakamatwa, mliniwahi nyie, lakini kwa Lissu imetokea. Sasa je, itokee kwa watu wangapi wengine? Barua ya Lissu ni ya kutufikirisha na si kutufikirisha namna gani na sisi wenyewe tunaosikiliza sasa, tunaojadili sasa, je, tutaishia kwenye hatua ya kujadiliana tu alafu kila mmoja anaenda kwenye starehe zake, kwenye kitanda chake nyumbani kwake, wakati Lissu apate hiyo anasa ya kulala kwenye kitanda? Lissu anakaa kwenye chumba cha watu waliohukumiwa, maana yake hata mwanga ni wa shida. Kama ana kigodoro ni kagodoro kadogo sana, chakula ni cha, huna uhuru wa kuchagua chakula chako, huna hakika kiko salama kiasi. Yaani inatuletea hiyo barua mambo mengi sana ambayo Lissu anayapitia. Kwa mimi nafikiri tunapoijadili hiyo barua, kama tutaenda kuijadili, tuijadili kwa seriousness inayohitajika, lakini vile vile tusijadili kama kitu kilichoko kilomita 1000, tujadili kama kitu ambacho kiko mlangoni kwako, kwamba inaweza kukufikia hiyo hali wakati wowote, na kwamba leo tunamwona ni Lissu, lakini kesho ni wewe, na labda hata wewe huna tena umaarufu wa Lissu, na utakapoingia huko ndani unaweza kuozea huko, kama nilivyoona mashuhuda kule Keko kwamba watu wamekaa miaka 12, miaka 13, na inapofikia hapo wanaendelea kupunguza wanaenda kuondoa kwa nole, alafu wanakufungulia tena, unaanza moja japo ulishafika miaka 13. Kwa tusione maisha haya kama ni maisha ya kawaida, tusione jambo hili kama ni jambo la kawaida, tulione kama jambo linaweza kumgusa. Leo ni Lissu, kesho ni wewe, kesho kutwa ni mimi au yeyote kati yetu. Hapa Kama tukishaanza kuwa na dhana ya namna hiyo, tutaanza kufikiria hatua gani kama Watanzania tuchukue kumwokoa Lissu, lakini pia kutuepusha kila mmoja wetu asiingie kwenye mapito hayo, kwa sababu kadiri tutakavyochukua hatua kwa Lissu ndio tutakavyokuwa salama. Leo kila mmoja wetu, hakuna aliye salama katika nchi hii. Naomba nishukuru, nisichukue muda zaidi. Asante sana, sijui kama nimewapitisha kama mlivyotaka katika hiyo barua. Asanteni.